Guys, welcome back to my YouTube channel. This is Man Collo. It's all about talk with Man Collo Show. Manze, hey. Manze vitu zijakuwa poa na mimi manze. Tumekuwa tu wagonjwa entire crew manze, kwa from mimi akina Jaba Boys manze, tumekuwa tu down tu sana. Siku tatu, siku mbili, siku ilianza on, ilikuwa hii wiki ilikuwa Tuesday. Manze vitu zijakuwa tu poa. Nimekuwa hosi juzi, ndo nimetoka hosi jana. Nilikuwa hosi kiasi nikipata matibabu pale, nakwambia ka malaria kalinishika. Bado sijapona vizuri, hata ukiniangalia vile nakaa. Manze navumilia tu juu pia show mpaka iendelee na manze mpaka tuwaekeka kitu kama mafans na mfurahie. Inabidi tu manze, hata kama na ni kuvumilia tu navumilia hapa na nione itakuwaje. Ningependa tu kushukuru wale wase, please just bear with us. Tunajua kumekuwa na technical issues manze, kuanzia kuhusu sauti kwenda kwa tukiupload kuna mashida, but manze tuvumiliane tu, ni hali ya nini technical issues of which hufanyika manze, na we are going to rectify on that manze, na yeah, itakuwa poa. Hata saa hii hatuna siko na Jaba Boys manze, wako saa hii bado walienda hosi asubuhi na hawajarudi bado, but I hope, naombea tu watakuwa poa, na imekuwa tu ni attack, but mimi nimependa tu kuambia manze, kitu nimekuja kurealize kumbe in this life manze, usiwaenda kitu nilijiona pale hosi manze, watu wamelala pale critical condition manze, unaangalia mtu ni mgonjwa hadi mimi unakuja unasema hii yangu ni bado, Hii yangu bado. Ndio mimi nasema hivi, usiwahi enda kwa bed manze kama huja forgive mtu. Usiwahi enda kwa bed manze kama una uchungu na mtu manze. Make sure at the end of the day the sun, unajaribu tu sana, the sun is why set kama bado kuna machungu na mtu, because you never know, today we are here, tomorrow we are gone. So I wanna just tell you like that. Na the best thing manze inakuanga tu ni kusameana na kuheshimiana na kuelewana manze kwa hii kitu, because that's the pivot part of it. Na Mungu alitucreate tu tupendane, and it's all about love, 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 love and love, and it's all about love, we're sharing love and inakuwa tu hivyo. So leo manze niko na Jemo hapa, amenitafuta, sijui mbona, sijui alikuwa asikia mimi ni mgonjwa ama nini, but mi sijui amenitafutia nini. Labda yeye atatuambia amenitafutia nini, because amenipata kama sijiwezi, but imenibidi tu nijikaze tu nikuje tu tupige show nisikie anasema nini, alafu itakuwa tu poa. Yeah. Jemo, niambie.
Yes, mi niko poa.
Sauti imeenda wapi?
Tuko tu ni njaa, sijakula lunch.
Hujakula lunch?
Mm-mm.
Mbona hujakula lunch?
Si siku hizi una nini, una maintain nini?
Hautaki?
Chakula moja njuu pesa hakuna siku. Hakuna pesa ya kula asubuhi saa 7 na jioni.
Ni maisha imekuwa ngumu.
Una maintain eh. Maisha imekuwa ngumu. Sasa ukipata chai asubuhi wewe jipange mpaka jioni.
Kwani kitambo ulikuwa unakula mara tatu?
Sasa kama itapatikana. Ai, mara tatu ama mara nne.
Mkwambia hii maisha ya siku hizi Kenya we can't allow that.
Saa hii maisha maisha si mzuri hivyo nafikiria.
Economy ya Kenya hairuhusu bana.
Tena unajua sasa si hatuna kazi permanent, ni ile kazi inapatikana leo kesho inakosekana. Pesa inapatikana leo kesho hakuna.
Yeah.
Ndio hivyo maisha iko hivyo, hapo ndio mahali imetufikisha.
Mazee hiyo ni noma sana.
Wa.
Na sijajua mbona uliniita hapa, but maybe unaweza sema shida iko wapi? I hope this time sijakukosea mahali.
Si kila wakati ni vita.
Mm.
Kwanza pole kwa ugonjwa, utasikia mzuri. Na timu yote ya Talk with Man Collo Show na the Jaba Boys, utasikia hawafeel poa.
Yeah. Wafeel poa manzee, wamekuwa wagonjwa manzee na hadi nashangaa rada ni gani? Are we going to close the show manzee? Tunajaribu kuangalia manzee, nilikuwa na feel vibaya. Hata kichwa singeamsha. But nashukuru one two wale mafans pia wamekuwa wakinipigia simu wakisiponiona kama nimeweka kitu wanani follow up. Manzee nawashukuru sana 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 sana. Yeah, imebidi leo tu nijaribu kusukumana na hii kitu, hata kama sina Jaba Boys, hata kama itakuwa tu hivyo, but tunajaribu tu tuone. Niko tu na cameraman hapo nyuma kamera and alikuwa amenusurika kidogo, but hiyo malaria kalikuja manze, hey. But anyways, Yeah, ni life na life must continue also, na sickness is part of life and hakuna kitu inakuanga na haikosangi mwisho. So I thank God because I'm strong again, and maybe hata kama sijakuwa fully, I've not fully recovered, at least najaribu kidogo. So Jemo, sijajua mbona uko hapa na inakuwaga rare sana. Tuongee nini mbaya?
Okay, venye nimesema si kila wakati. Tuna lazima niongee niwaite juu ya kitu mbaya ama issue ya familia. Sisi by the unajua tumeshajuana, si ni watu wa jamii moja, watu wa familia moja, watu wa timu moja saa hii. Juu nimeenjoy by the mashughuli kama nini. Na lazima nikuite juu kitu ya kwanza kuna venye umenisaidia. Okay, tulijuana nikiwa na maishu, lakini kakuja hiyo harakati, tukapatana, nikagundua kitu fulani kuhusu maisha yangu, nikafungua, ukanisaidia nikafungua channel ile ya comedy, venye mashabiki wanajua, sijui na kama hawajui, ni kama hawajui, mi niko na channel yangu ambayo inaitwa Jemo the Comedian. Na nashukuru sana kwa kuwa kama si wewe unajua hapo singefika. Sasa lazima nikuite hata nikushukuru wewe, timu yako na The Java Boys kwa huu bali umenitoa, ukiwa tu bado na uwezo wa Mwenyezi Mungu. Tena na hapo nyuma kuna kitu ile happen, na unajua hata kama wewe hauongei sana, umenyamaza sana, haoni kama hiyo ni kitu. Ni lazima kama binadamu ni feel hiyo guilt. Huyu jamaa kuna mahali amenisaidia, kuna mahali amenitoa, kuna mahali amenifikisha. Lakini mimi haongei, although kuna mahali nilimkwaza. Sasa unajua hiyo kitu lazima nitakaa na hiyo. Ni kwa nini umenyamaza, haongei kitu na kuna venye kweli nilikukosea, lakini unazidi kunisaidia. Sasa ndio hivyo, by the way, lazima hata ningekuita tuongee, hiyo guilt na feel hata by the way ni express, hata by the way labda unisamehe, unitoe kwa roho. Venye by the way umenisaidia nikafungua channel ya hii nafanya comedy. Hata by the way ndio baraka zikue ni boom. Unajua wewe ndio kama babangu sasa. Sasa kuna ile story ya Mitchelle, unajua alikuwa mtu wako, kitu ika happen, akakuwa karibu na mimi, ikakuwa ile kitu ilifanyika ikafanyika, na sijaona ukireact, haukunichukia bali ulizidi kunisaidia, ukasolve issue ya familia yangu, mpaka hata ukanisaidia nikafungua channel, na bado inaendelea. Hiyo kitu ndio inafanya nikuite, at least by the way nikwambie. Na kwanza niulize imekuwa aje hata huongei kitu? Kuna mahali tulikosana, hiyo kitu unajua venye shughuli ilikuwa, lakini umenyamaza tu hivyo. Kwani rada ni gani? Ama uko na nia ya kurevenge tu baadaye?
Hapana. Okay, you know wanasemanga not everything mpaka ureact, Jemo. And nilifundishwa hii kitu na wale wakuu wangu, wakubwa wangu, wale wazee. Kuna vitu zingine they're not worth of fighting. Kuna vitu zingine tu you don't need to fight. Manze, you don't need to fight physically so that somebody can know you are fighting back. Silence is another way of fighting. So we don't need to react to some other things. Some things you just leave to God. Na mimi nilikuja kuona okay, tulichukua bibi yangu and so many things happened. By then so many things ilikuwa inafanyika kwa maisha yangu, and I never wanted anything because anything I never wanted anything like another scandal to ikuje itokee tena because nilikuwa enough. You know, ever since hii mwaka ianze manze, nimekuwa na mixed reactions, nimekuwa na mixed situations. Yani hii ilikuwa naenda tu kwa nafurahia kidogo, ingine inatokea. So imekuanga ni shida after shida after shida, but despite of hizo shida zote kutokea, kuna tuzuri fulani one two pia naweza kuhesabu kwa hizo mashida. So ndio maana uliona kama wakati we are under the umbrella of True K, wakati True K alikuja kwangu na Akaanza kunisanitize familia yangu. At first nilimuona kama mtu mbaya, but neither did he or me know that kuna mahali itafika ikuwe ni kama ni blessings kwangu, 'cause kama angekam kusanitize nini yangu nijue ukweli manzi, bado ningekuwa naisha fake life, unaona?
Yes.
But nilikuja kurealize maybe is a God sent person akuja aangalie maisha yangu na nione kumbe I was living a fake life and I changed my identity.
Ni kweli.
So nilikuja nikatulia, na through that I not only started living a real life, but I also had a platform to express myself, a platform that I could reach out there so many families, that I'm going to reach so many families pale, broken families, na nijaribu kureunite, because sitaki mtu na sitawahi taka mtu apitie kitu nimepitia.
Yes.
Unaniona, Jemo? So that's why uliona mimi I was slow to reacting, and furthermore, hata ningereact, solution gani ningepatikana?
Yeah, hakuna.
Yeah, so that's why.
Basi hiyo ni mzuri, na kwa labda ile issue ilitokea kuhusu mtu wako, basi hiyo ni I'm sorry for that. Hata kama hukureact, hata kama ulitutulia, lakini unajua kwa ile guilt na feel, wacha tu my unisamee hiyo mambo by the iishe kabisa, tufute hiyo maneno na kila mtu akae maisha ya kivyake, maisha maidhi mazuri yenye si ya kutafutana, maisha yenye si ya kuvurugana, maisha ya kusaidiana kama venye tumefanya sasa hii wakati yetu. Kama ni Mama Michelle, mahali yako aendelee na maisha yake na mipango yake kulingana vile anaona ni mzuri. Nami nina familia yangu, tuendelee na amani. Kila mtu aendelee mahali Mungu amemweka.
I want to believe, Jemo, mimi sina shida na wewe, and nilikuforgive from that day one. Yeah. And I know so many things happen mazee, na we are not all nini perfect in this world, si ndio? And that's the reason why pia niliamua kuelewa kila kitu ili happen. Nili take in whatever that happened, nika take it positively. Na mazee, najua watu wamekuwa wakini misjudge pale. Oh, why am I trying to bring up couples and yet mine never worked? Mazee, si mpaka yangu iwork ndio nifaulu kwa zile zingine. Mine never worked because of one, two, maybe. So it was just meant to be that way. Na hatuwezi lazimisha situations zifanyike. You can't. Yes, you can't. And I really tried my best, guys. I really tried my best, but imeshindikana. We sat with Mama Michelle and made agreement, and akakubali the agreement. Yeye ana shida. Hata kama tukipart ways hana shida, so long as mtoto baby Michelle anasoma na alirudi shule, and I thank God for that. And Vicky is contented and everything's working, and I just want to leave it at that. Haven't I done a lot for that? Haven't I? So iko tu hivyo. I know God is going to give me my own, and it's a matter of time, yes, but I know one day I'll the same platform to announce one day, some day, years, maybe some years to come or some days to come or months to come. But for now, I leave everything to God.
Amen.
Let God do his part. No, yeah, and the main focus now, nani Jemo, ni kupush.
Yes.
I think sahi uko na channel pia.
Niko na channel ina, ukienda hapo YouTube kutafuta Jemo the Comedian ama Jemo the Comedy. Na unajua pale ukiingia pale Jemo ni mingi.
Jemo the Comedian.
Jemo ni ile Jemo. Jemoh. Jemo.
So ukitaka kupata Jemo, baze Jemo, before niseme hiyo, mimi nimesema mimi sina shida na wewe.
Jemo the Comedian.
And even the reason why nikakufungulia channel ni maanisha sikuwa shida na wewe. So I wish you all the best in everything you do. Manze, if you utaka kupata Jemo, just dial pale kwa YouTube and search Jemo the Comedian, utampata na virasangi pale, na pale tumepiga show fulani hapo just kumsupport na tupige comedy smart ya ananiita yani yeye ni Mama Onyango.
Yeye ni mama ya Onyango na Onyango pia ako pale. So unaweza ingia pale uone Onyango ni nani. So na ufuatilie hiyo comedy na iko poa. Pranks pia amefanya kiasi pale, and don't sahau kusubscribe, kulike na kushare. I think True K mali yako sahi manze amefurahia, ameboard another person manze, na wanasemanga mtu akutendea mabaya, don't usiwahi nini, don't usiwahi chukua na mabaya. Lipisha mabaya na mazuri. Umesikia? Na live to God that God is going to do for you so many things. No. Yeah. Na ndo mimi nasema hivi, alini support, and today I'm supporting you, and you never know guys, maybe Jemo will be the next big thing. He'll be supporting another person out there. So that's how people wanainuana. Na I said and always say that it's all about giving back to the society. It's all about kuinuana mazee. It's Team Kenya mazee. Ni kuinuana na kusapotiana na kuona mazee tumefika poa mahali, na akinijenga nimjenge, shida iko wapi? Hakuna shida mazee. So mi naweza penda tu kusema I like this moment mazee, you are forgiven, there's no problem. Na you go with peace. Kila kitu utakuwa unafanya jua tu I'm there. Najua wewe ndio mkubwa wangu. I know you, wewe ni mkubwa wangu, but sasa so many things happen guys, but nashukuru. I'm humble too. Mi sina shida na wewe Jemo. Yeah.
Hiyo ni
Maybe kama uko na maneno ya kusema.
Hasina maneno, ni kushukuru Mwenyezi Mungu kwa huu umbali wote tumetoka mpaka mahali tumefika.
Yeah.
Na azidi kutuongoza na kututia nguvu. Na mashabiki na mafans wote wa Talk with Man Collo Show na The Jaba Boys, mahali pote mnatuona. Upini kwa hiyo channel yangu ili by juu ni changa tu ndio inakuwa ndio imeanza tu hii wiki. Upini pale, subscribe na tuzidi kusapotiana tu.
Yeah. So guys, I wanna say thank you for everything manze, imekuwa tu poa na nasikia vibaya, acha nijaribu kutafuta dawa manze.